Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, tupo katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa zilizopo hapa Shekilango jijini Dar es Salaam. Tumepata taarifa kwamba kuna mwili wa mwanadada umekutwa katika chumba alichokuwa amepanga akiwa amepoteza maisha. Na kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili inaonekana kwamba mwili huo ni wa zaidi wa siku 4 kwa sababu tayari ulikuwa umeshaanza kutoa harufu na nzi kuzagaa katika eneo lile la makazi. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu wakazi wa eneo hili, mjumbe wa serikali za mitaa, akielezea pia namna walivyokuwa wakimfahamu Neema. Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili na wametoa maoni yao kuhusiana na tukio zima na maisha yake halisi yalivyokuwa. Ungana nasi ili uweze kufahamu kwa kina juu ya tukio hili.
Nilivyoona polisi wamekuja eneo hili, na mimi nilifuata nyuma kuangalia ni tatizo. Nimefika eneo la tukio, tumemkuta kweli polisi baada ya kuvunja dada amefariki. Hali yake ilikuwa sio nzuri, alikuwa ashavimba. Jitihada niliyotumia tu ni busara kumsaidia, kumstiri, kumpeleka kwenye gari, kutoa msaada kwa mikono yangu yote miwili, kumbeba yule marehemu mpaka kwenye gari, na ndio nilipoishilia, nikaamua kuendelea na mambo yangu ya kikazi.
Na mlipomkuta hali ilikuwaje katika mwili wake? Hakuwa na majeraha yoyote?
Kumwangalia mwili wake ni mtu kama alikuwa amepigwa, lakini tulivyocheki ndani kwake hatukuona kama kuna ugomvi wote kutokea ndani. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajiuguza ndani, ndo umauti umemkuta.
Wakagundua ndani kama kuna mtu na mtu aishakufa, ikabidi waingie ndani, wakachukua maamuzi ya kubomoa, wakabomoa nyumba, wakaingia. Yule mtu akafanikiwa kumkuta, wakamtoa na kumuingiza ndani, wakaondoka naye.
Labda ni kitu gani kiliwafanya muhisi kama kuna mtu ndani na sio kitu kingine labda kimeoza?
Ni kwa sababu mlango umemaliza kama siku 3 hivi, mtu hatoki ndani, mlango umefungwa na palikuwa panatoa harufu mbaya, ndo akahisi kuwa huyu mtu tayari kapatwa na matatizo.
Ilikuwa ni leo asubuhi nilifuatwa hapa na nikaambiwa bana, block C namba 201 kuna nyumba ambayo mwenyeji au mwenye hiyo nyumba hajaonekana kama wiki. Alafu leo hii asubuhi walivyoamka pale majirani wakakuta manzi wengi madirishani kwake na kuna harufu kali inatoka. Ndio akaja akaniambia, nikamwambia twende tukaone, na mimi nikaenda nikahakikisha, nikaona ni kweli. Nikaambia utaratibu ni kuwataarifu polisi. Tukaenda pale polisi tukawaeleza, tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa waliotoa. Wakaja wakaona ni kweli kuna tatizo, tukawapigia simu National Housing na wakaja, ndo hatima ikaja kuvunja na kuingia ndani, tukamkuta amelala pale chini pale. Japokuwa alikuwa ameshaharibika haribika na kuna ana majeraha na damu ziko pembeni.
Ulimfahamu vipi Neema, ni mtu wa aina gani?
Mimi Neema nimemfahamu kama miaka 6 au 5 ndo alivyohamia hapa. Alikuwa na tabia ambayo sisi kwetu Waswahili au Watanzania hatujazoea. Ni mtu wa peke yake peke yake sana. Akitoka kafunga, akiingia ndani. Yaani ni ngumu sana kumkuta yuko na watu.
Mtazamaji wa MCL Digital, baada ya kufika hapa tulifanikiwa kukutana na mjumbe wa shina katika eneo hili ambaye anasimamia block A, C, E na M. Na niko naye hapa na nitaenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na tukio la leo. Habari za saizi?
Nzuri tu.
Unaweza ukatuambia jina lako, unaitwa nani na ukatuambia ulipataje taarifa za huyu dada?
Mimi naitwa Franco Malechela. Ni msaidizi wa mjumbe hapa Magorofani Ubungo National Housing Flats. Mimi shina langu ni shina namba 1. Leo asubuhi wakazi walimfuata mjumbe wangu Baada ya kumfuata mjumbe alikuwa yupo, wakaambiwa muone mjumbe msaidizi. Wakaja kwangu wakaniambia katika shina lako kuna nyumba ambayo mlango umefungwa, lakini kuna harufu kali pamoja nje kuna inzi wengi madirishani. Nikaongozana na wale wakazi, tukaenda eneo la tukio, nikawa na majirani pale, tukaona kweli mlango umefungwa, inzi wamejaa madirishani. Kwa hiyo msaada wa kwanza niliofanya kwa wakazi wangu, nilimpigia simu mkuu wa kituo cha polisi, polisi wakafika. Baada ya polisi kufika, wakaniambia wanaomba namba ya meneja wa shirika la nyumba. Nikawapa namba ya meneja wa shirika la nyumba. Mkuu wa kituo akampigia simu meneja wa shirika la nyumba. Meneja wa shirika la nyumba akawatuma wafanyakazi wake wakafika hapa. Kwa hiyo nikawa niko mimi, majirani na wakazi wa hapa, mkuu wa kituo cha polisi Urafiki na wale wafanyakazi wa shirika la nyumba. Wafanyakazi wa shirika la nyumba na wenyewe baada ya kuiona ile hali ambao hinzi wanatoka madirishani, wakawaruhusu polisi ule mlango uvunjwe. Baada ya mlango kuvunjwa, polisi pamoja na majirani hawa na mimi mjumbe tukaingia ndani ya nyumba. Kweli tukamwona mkazi ambaye anaishi pale, tunamfahamu kwa jina moja tu, anaitwa Neema. Tumemkuta ameshafariki. Ameshafariki. Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyotokea. Polisi wakautoa ule mwili, wakaondoka nao, wakaupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Baada ya kuona ule mwili, mliuona upo katika hali gani, na inaonekana kama ni mtu ambaye amepoteza maisha kwa kadri ya siku ngapi kwa jinsi anavyoonekana?
Kwa jinsi tulivyoona ule mwili ulivyo katika hali yake, inavyoonekana yule mtu alikufa siku 4 zilizopita. Mwili ulikuwa upo katika hali nzuri, ulishaanza kuharibika, kwa kifupi ndio hivyo. Hii ndio sehemu ambayo alikuwa anaishi marehemu Neema. Baada ya polisi kuondoa ule mwili, kwa sababu simu ya marehemu waliikuta ndani, wakapiga simu katika zile namba za mwisho, lakini bahati nzuri walifanikiwa kupata namba moja hapo ya marehemu mle ndani. Kwa hiyo waliwasiliana na huyo ndugu wa marehemu. Kwa hiyo kwa kifupi ndugu wa marehemu wote wameshapatikana.
Na vipi kuhusiana na hilo eneo sasa? Liko chini ya polisi au liko chini ya shirika la nyumba la taifa?
Okay. Kuhusu ile eneo kwa sasa hivi hapa pamefungwa. Kwa hiyo shirika la nyumba, kwa sababu ndio nyumba yao, wamehakikisha, walimuita fundi akaifunga vizuri. Kwa hiyo hapa ulinzi upo wa kutosha, haiwezi kuingia mtu yoyote kwa ajili ya usalama, vitu ambavyo ameviacha marehemu.
Subscribe MCL Digital.